Wanahabari, nimewaiteni kwa taarifa fupi ya hali ya usalama barabarani, lakini namna gani tunaendelea na operesheni zetu za usalama barabarani ambazo ni endelevu za usiku na mchana kuhakikisha watumiaji wa vyombo vya moto wanafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hivi karibuni kulikuwa na matukio kadhaa ya ajali za barabarani ambayo imepelekea madhara makubwa kwa Watanzania wenzetu na uharibifu wa vyombo. Lakini chanzo kikubwa cha matukio hayo ya ajali pamoja na vyanzo vingine ni makosa ya kibinadamu ambayo ni kuendesha magari kwa mwendo kasi, madereva kuendesha magari hayo wakiwa wamelewa, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, wengine kuyafuata magari ambayo yana overtake bila kujua mbele kukoje, na mwenzake anaporudi kwenye saiti yake basi yeye anakutana uso kwa uso na gari la mbele. Lakini kutoheshimu alama na michoro ya usalama barabarani, uchovu wa madereva, haya yote kwa namna moja au nyingine ni makosa ya binadamu ambayo yamechangia ajali nyingi za barabarani ambazo kama madereva wetu wangekuwa makini na kutumia taaluma zao vyema za udereva tungeweza kuyaepusha. Jana tarehe 1 mwezi wa 10 2025 majira ya saa 10 za jioni huko maeneo ya Vigwaza, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani, barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro, walikamatwa madereva wawili ambao ni Id Hassani Idi Ali mwenye leseni namba 0 namba 400097502 akiendesha gari namba T 255 EAV, hii ni Yutong Bus kampuni ya Abud, na dereva Omari Mohamed Mkwama mwenye leseni namba 4000225001. Huyu alikuwa akiendesha gari namba T 388 ENJ, hii ni aina ya Howo trailer yenye trailer namba T 399 ENJ. Madereva hawa kwa makusudi na bila kujali watumiaji wengine wa barabara waliendesha magari hayo kwa mwendo hatarishi bila kuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara, kama ambavyo imekuwa ikionekana kwenye picha mjengeo fupi katika mitandao ya kijamii. Madereva hao walikamatwa na askari wetu wa usalama barabarani maeneo hayo ya Vigwaza huko Pwani. Hatua tulizochukua dhidi ya madereva wenye mapuuza na wasiojali maisha ya Watanzania wengine, wasiothamini mali za wao watu waliowakabidhi mali zao. Kwanza, madereva hao wote wawili hawana sifa za kuendesha magari yanayotoa huduma kwa umma, kwa maana ya madaraja ya E, magari ya mizigo, na madaraja E, C kwa magari ya abiria. Kwa hiyo tumewafutia madaraja haya ya E na C kwenye leseni zao, tumewabakishia klasi E na D wakaendeshe bajaji na pikipiki na magari mengine madogo, ili kuwaacha madereva wengine wanaothamini taaluma ya udereva, wanaothamini heshima waliopewa na Watanzania kuwaendesha, wanaojithamini wao wenyewe, wasiokuwa wabinafsi, wanaojali huduma wanaoitoa, waendelee kutoa huduma kwa Watanzania, waendelee kutumia barabara zetu, kutumia vyombo hivyo vikubwa. Lakini tunawatoa barabarani hawa Ili kuzifanya barabara zetu hizi ziwe salama. Uwepo wa madereva wa namna hii ni chanzo kikubwa cha ajali. Madereva ambao hawajithamini, hawajali, wanafanya mapuuza tu barabarani na michezo ambayo mwisho wa siku ni madhara makubwa kwa Watanzania na miundombinu na mali za watu ambao wametafuta ili wawape waweze kuzisimamia na kuziendesha kwenye barabara zetu. Madaraja yao yote hawa E na C tumeyaondoa kwenye leseni zao. Kwa hiyo hawatakuwa na nafasi tena ya kuendesha malori na magari ya abiria. Aidha, takwimu za uchukuaji hatua kwa madereva wanaofanya mapuuza na kuacha kujali usalama wa watu wengine barabarani kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Agosti 2025 ni kama ifuatavyo. Madereva waliofungiwa leseni za udereva na mahakama kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Agosti 2025 ni madereva 124. Madereva waliofungiwa leseni za udereva na wakuu wa usalama wa barabarani wa mikoa kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Agosti 2025 ni madereva 416. Na tutaendelea kuchukua hatua kali stahiki kwa mujibu wa sheria kwa madereva wachache ambao wao kutii sheria mpaka wamuone afisa wa polisi. Hatutakuwa na muhali hata kidogo. Hatutakuwa na mzaa na madereva ambao hawathamini taaluma zao, ambao mahakama imewatoa adhabu za aina mbalimbali, ikiwemo kulipa faini ya mahakama, lakini wengine mahakama imewafungia kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja kutokana na makosa yao ambayo tuliwapeleka mahakamani. Makundi mbalimbali ambayo madereva wamechukuliwa hatua kwa makosa mbalimbali hatarishi. Kuna madereva wa mabasi ya abiria. Makosa ya mwendokasi kwa mabasi ya abiria, madereva waliofungiwa leseni ni 241. Madereva waliofungiwa leseni kwa kosa la ulevi ni 29. Madereva waliofungiwa leseni kwa makosa ya kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari kwa makusudi, bila kuthamini watu uliowabeba ni madereva 42. Ajali zitokana na mabasi ya abiria kutokana na makosa mbalimbali ambayo tumewafungia leseni tukisubiri maamuzi ya mahakama, kwani hao wengi walishapelekwa mahakamani wako 37. Lakini magari ya mizigo, hatua zilizochukuliwa kwa madereva ambao wamefanya makosa hatarishi, makosa ya ulevi, madereva waliofungiwa leseni ni 56. Kuyapita magari mengine ni madereva 16, na ajali zilizotokana na madereva hawa wa malori kwa makosa mbalimbali ambao tumewafungia leseni tukisubiri maamuzi ya mahakama wako 13. Lakini kuna hatua kali na stahiki zimechukuliwa tena kwa madereva wa magari madogo madogo. Ulevi ni madereva 23 magari madogo, nao tumewafungia leseni. Kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, kutoheshimu alama na michoro kwa makusudi na kwa mapuuza, nao tumewafungia leseni madereva 24. Lakini ajali mbalimbali ambazo zimesababishwa na madereva hawa wa magari madogo, nao 12 tumewafungia leseni. Ndugu wanahabari, ili kudhibiti makosa hatarishi barabarani, nawaagiza wakuu wa usalama barabarani wa mikoa yote na wilaya zote nchini kuendelea na operesheni yetu endelevu ya kudhibiti makosa mbalimbali ya usalama barabarani, mkazo ukiwa makosa hatarishi, ili kuzifanya barabara zetu ziendelee kuwa salama kote nchini na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria bila kumuonea muhali dereva yoyote.
Na tumeshapeana maelekezo kwa madereva ambao wanafanya makosa hatarishi kwa makusudi, hatua za kuchukua ni sambamba na kufungia leseni zao, lakini na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria kwa maana ya mahakama kwa hatua nyingine. Na onyo kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara, wapanda baiskeli, watembea kwa miguu, wenye maguta na watumiaji wengine wote wa barabara kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Sisi tuko imara kuhakikisha barabara zetu zinaendelea kuwa salama na hatutakuwa na muhali, hatutakuwa na hisani na mtu yeyote, mtumia chombo cha moto yeyote ambaye atavunja sheria za usalama barabarani.